Jirani, sijafurahia. Aa. Mimi nimetoka tu kwangu vizuri na kuja kutembelea. Yes, si kupigia simu ama kukuambia nakuja. Hapana, ilikuwa ni surprise. Kufika kwako, nikasikia harufu mzuri ya nyama. Nikajua bas, Mungu amejibu maombi yangu. Na venye napenda kukula nyama. Hey, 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 jirani. Yaani, wewe ukanipakulia ugali na cabbage. Cabbage, cabbage. Cabbage ni kitu ya kupakulia mtu. Alafu ukajifanya ati oh, sina appetite sahii, nitakula baadaye. Ehe, ndio ukule kama nimeenda. Ukule nyama yako kama nimeenda, si ndio? Hivyo ndio ulikuwa unataka? No, jirani, hiyo si tabia mzuri. Ati cabbage ndio ilikuwa tu. Hapana, hapana, si cabbage tu. Jirani, najua harufu ya nyama. Nyama, nyama, meat. Ulikula nyama. Unafikiria ati ile time venye nilikwambia naenda, ulidhani ati nilienda tu kwangu direct? No. Nilirudi nikakuchungulia kwa dirisha na nikaona umejipakulia nyama. Yaani umenisinya, umenisinya wewe. Si hata ungenipakulia tu kipande kimoja. Eh? Ama hata si ungeniambia tu kuna kasupu kamebaki hapa, nijibambe na kasupu. Ni assume tu basi mimi ni mtoto nikunywe supu, hiyo maneno iishe. Ndio at least kiu ya nyama iishe. Yaani ukaona mimi sasa nimekuwa sungura, nikule cabbage. Cabbage ni kitu ya kupea mtu. Umeniudhi sana. Anyway, kuna nyama yenye imebaki kidogo nikuje at least nikule. Kimenikatie kiki mtu. Hebu niende huko kwanza.